Nikaa police station mwezi moja na siku 3. Sipelekwi popote, sipelekwi hata hospitali kutoa hii kitu.
Hapana.
Hai, ilibidi sasa ikawa kama ni vita.
Venye ulijulisha watu wako walikuwa wanakuja.
Watu wangu si walikamu. Sasa wanasukumana na hiyo maneno pale. Mpaka walikuwa wanapigana nipelekwe Thika kwa sababu hiyo ni assault. Hakuna kitu ilitendeka kwa sababu pesa ilifanya kazi. So that after there ilibidi sasa nikapelekwa Nairobi. Huko mlimani kuko karau mwingine mwenye alikuwa anaangalia watu maneno ya vichwa kuharibika nini kama vitu kama hiyo. Si nikapelekwa huko. Already ile taben nimepungwa, si najua hiyo masiku ni mingi sana. Already imeanza kutoa uzaa. Kauliza ni nini? Namwambia mi dokta hapa mimi na shida sana kwa sababu hawa watu wanipendei mema. Alilazimisha akaitisha namba kwa hawa karau ya hiyo hospitali. Akapewa daktari ule anasimamia, akasema hii mtu nataka dakika hii hii akitoka hapa nimsikie ametolewa usi. Ibidi kutoka hata siku ingizwa police station, nitolewa huko nikapelekwa mpaka hospitali nikatolewa usi. Sikukaa sana kwa sababu sasa ilibidi sasa nipelekwe kotini. After mwezi mmoja na siku 3 nilipelekwa kotini. Sasa shida imeanza hapo kwa sababu ule mzee anaduu so that hata akienda pahali anadunga. Mimi nilienda mlimani kabla sijaanza kesi yoyote nilituma petition ya kusema mimi ninataka kujua kitu ya kwanza ile nimekaa police station sana, si kupelekwa kotini ndio koti ijue nimeshikwa na nimekaa more than 14 days sijapelekwa kotini. Ninataka kujua kitu gani natembea, so that ile petition nilituma ilipokelewa. So that wakati nilienda nikapri, wakati nilipelekwa jela ile barua nilituma ilingojea mpaka nikaitwa tena. Sasa ile nilienda huko barua yangu ilipokewa vizuri sana na mtu alikuwa anaitwa Mtungi. Ikabidi sasa niwe mmoja wa kwenda nyumbani. Wakati huo si ilikuwa bado 08. Wakati sasa tulienda kotini tukaitwa, wale watu waliitwa. Kumbe ule mzee bado anafuatilia roho ya mwenye niko naye. So that wakati niliitwa pale kwa bao, unajua jaji akijua una roya, jaji akijua una roya mwezi kesi mpaka roya wako kuje.
Chana simu jamani. Akuje.
Nakwambia shida ilienda. So that ule mzee iko akili mwingine wa Thika alijua na mimi ndio nimjulisha naye, kwa sababu iko wakati alikuwa ameshikwa nikamuunganishia laini. Hata gari yangu ilimsimamia ndio atoke jela Thika huyo jamaa.
Oh, okay.
Sasa ule jamaa ndio anamuunganishia laini yote kwa sababu anajuana na hawa maroya.
Maloya.
So that wakati nilienda kesi kuitwa kotini wakapekea ule dunga akukam.